Habari za wakati huu, shukrani kwa kuendelea kuichagua Eugen_TZ kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani. Na moja kwa moja nataka nikwambie tu ya kwamba klabu ya soka ya Azam, Azam FC kupitia zile zile njia ambazo imepitia klabu ya Simba, na nataka nikwambie tu ya kwamba klabu ya Azam wamemtangaza rasmi Ali Kiba, King Kiba, Papiri, Voko Mchizo Gero, Tanzanian Boy, The Ganto Mili, Ali Kiba kama msanii ambaye ataburudisha Chamanzi pale. Nataka nikwambie tu ya kwamba mkuu wa idara ya habari Azam FC ameweka wazi kuwa wanatarajia kukipiga na Namungo FC siku ya Azam Festival ambayo ni tarehe 23 mwezi huu wa 8 mwaka 2020, na mgeni mkuu katika hafla hiyo atakuwa ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huku bonge moja la burudani likikamilishwa na kushushwa na mfalme wa Bongo Flava Ali Kiba. Akizungumza pia na kipindi cha Wasafi FM amethibitisha hilo Sabiti Zakaria ambaye ni mkuu wa idara ya habari katika klabu ya soka ya Azam na kusema kwamba Azam Festival itapambwa na Namungo ambayo ni Namungo FC, lakini mgeni rasmi pia atakuwa ni Waziri Mkuu na mtumbuizaji mkuu atakuwa ni Ali Kiba. Sote tunatambua kwamba Simba ndo klabu ya kwanza pia kuanza kumtaja Diamond kama msanii ambaye ataperform katika hafla ambayo itafanyika siku ya Jumamosi katika Simba Day, lakini pia walitaja Diamond Platnumz, wakataja wasanii mbalimbali kama Tundaman, Mwasiti na wengine wengi pia ambao wanatarajiwa pia kutumbuiza katika hafla hiyo. Na Azam wamefuata nyendo zile zile ambazo Simba walianza nazo, kwa hiyo wao wamekuja na Ali Kiba. Bado tunaendelea kusubiri kuangalia pia kwa upande wa pili Yanga nao watakuja na msanii gani? Endelea kuwa nasi kwa ajili ya more detail and more information live kupitia Eugen_TZ kwa masaa 24 siku 7 za wiki. Mimi naitwa Eugene Peter, hii ni Eugen_TZ.